Hello guys, hello guys, hello guys. Hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. So yesterday as we were watching the videos, nilipitia through comment section na nikaona kuna watu wana type 1 2 3. Simaanisha ati 1 2 3. Anamaanisha kuna watu walikuwa na type vitu fulani wa fulani. Hizi vitu ni zipi? There's someone alisema lazima kwa government kuna nini? Kuna wasaliti. Na pia kuna mwingine akasema lazima kwa polisi kuna nini? Kuna wasaliti. Na pia mwingine akasema DCI before ufanye kazi na nani? Na magaidi, not magaidi, polisi yote kuwa ukisanitize polisi. Na pia wengine waka request ingelikuwa poa kama Samaritan angekuwa anafanya nini? Ana sanitize haya magaidi. Now, wacha tuanze kwanza na kusanitize haya magaidi. That was idea ambayo ilikuwa pale before. You guys, nyinyi wenyewe mnasahau. Mnasahau kabisa. Saa hii Samaritan hana say yoyote ile. Hawezi ongea kitu chochote. Ingekuwa ile wakati pale mwanzoni angeweza hata kuambia DCI nataka nini tusanitize huyu tuone iko aje. But mali kulingana venye mafans walimpelekanga na kulingana mahali alifika, hana say. Nao sasa hakuna kitu yoyote anaweza fanya nini, anaweza ongea. Hakuna kabisa. Nyinyi mnaona wakati anaenda kuongea kitu yoyote DCI anamwambia nyamaze. Ndiposa nasema wadau, hapo imekuwa ni changamoto kidogo. Hakuna sanitization inaweza endelea kwa upande wa nani, wa Samaritan. Juu nimeona watu wana request wanasema inafaa Samaritan angesanitize ama magaidi, they seem to know vitu mingi zaidi. Yes. Hope mnanipata, hiyo ni point number 1. Hope mnanipata vizuri. Point number 2. Watu wanasema Kachura ako na nini? Simu kwa cell. Wacha tuongelee hii kwanza wadau. Kachura kunasemekana kumekuwa na communication yake na magaidi. Na Kachura confirmed na magaidi waka confirm. Lakini swali hili tuko nayo ni Kachura ako na simu kwa cell. Wacha niwaambie wadau. Na niwaambie kitu moja. Kulingana na venye DCI anaweka huyu msee ndani baada ya hii, hakuna simu yote Kachura anaingia nayo huko ndani. Not unless kuna askari msaliti. Ndiye anafanya nini? Ndiye anapeana simu. Ama askari wakuwa wanasaidiana nini? Simu. Ama kuwa tu kuna askari amelipwa anasaidia Kachura kwa hii details zote. Mwanzo venye mimi najua kabisa. Hakuna venye DCI anajua tu vizuri anaenda mishoni na huyu jamaa alafu akubali kumpatia simu. Hakuna. Hakuna kabisa. So kama kuna simu maybe inatumika kwa hiyo cell, maybe inaweza kuwa tu ni njia ya usaliti. Polisi wameamua tu kufanya nini? Kusaliti, wanamsaidia simu, by which it's very bad. Mtu mwenye anatoa uhai za watu, kuna mtu anamsaliti. Definitely kama Liz aliachiliwa na bound, that shows huyu madam ako na do. Na akiwa na do, anything is possible kwake. Everything is possible kwake. Pengine tu kufanya nini? Kupeana uhai. So isikuwe ni ajabu sana upate Kachura ni kweli ako na simu kwa cell, anapewa simu. Unaweza pata hata anaingia online akiwa kwa cell. Unaweza pata. Unajua kama saa hii si tunamuelewa Godi, tunamuelewa akiwa mzuri sana. But watu wenye wanawake nao kwa cell, Godi alali kwa cell, huko kwa cell anaacha akina nani?
Kwa cell anaacha akina nani? So hapo kiasi inafaa tufikirie wadau, inafaa tufikirie kidogo. Now, is it true hiyo communication inafanyika? Definitely, wacha niwaambie wadau. Ni kama Kachura anapanganga wasee akiwa cell. Kama anapatanga hiyo simu ni kama Kachura anapanganga watu akiwa cell. Kwa sababu hao watu wanakuanga ready for war. Anakuanga ready for war. Na hakuna gaidi Kachura ajui kwa jina. Hakuna gaidi Kachura ajui kwa jina. Anawajua wote. Na nikisema hivyo namaanisha wote anawajua. Mara unasikia anaita huyu hivi, anaita huyu hivi. So it's obvious, it's obvious, it's a clear details. Hakuna gaidi ambaye kuwa recruited kama Kachura ajui. Juu magaidi wote Kachura anawajua. Hakuna gaidi ashai kuwa recruited kama Kachura ajui. Hiyo naye ni sure bet. Ama aje wadau. Hakuna gaidi, yani hakuna gaidi ashaishikwa na Kachura mjui. So it's sure bet Kachura anakuanga hapo recruitment ya magaidi ikiwa. Na wasee, najua mnajiuliza kama Kachura ako na simu kwa cell, then si kesi itakuwa ngumu. Yes, ni ukweli, kesi itakuwa ngumu ikiwemo Kachura bado anajadiliana na magaidi, na itakuwa ngumu hivi. Kachura anazidi kupanga watu, na Kachura anajua unit, kila unit yenye magaidi fulani wanafanya nini, wanauawa. Yes, na tunaweza prove inaweza kuwa pia Kachura anaumia kwa sababu wakati killings zilikuwa zinaendelea, Kachura alikuwa analeta shida, anasema mnaua wote. Na round hii tumeona vizuri Kachura amejaribu kubembeleza ule gaidi akimwambia shuka kutoka mti usiuawe. Mpaka anamuita mtoto wetu, shuka kutoka hiyo mti msiuawe. By which hiyo ishara tosha Kachura ashaanza kuona batalioni yake imeanza kuangushwa karibu yote. Na sasa hii anatumia possible means kusiangushe mtu yote ule, anajaribu kuongelesha. Na saa hii inafika pale anakuwa mkali, anasema hata kama nikiongea ukweli mnanichapa, nikiongea uongo mnanichapa, hata mimi niko na rights zangu, kama nimekubali kushikwa ifai nitandikwe hivyo. Yeah, tukienda kiukweli Kachura alikuwa na point. Tukienda tu kiukweli sasa, Kachura alikuwa na point. Kwa sababu once mtu amekubali kushikwa, kutandikwa ni haifai. Lakini kumbuka pale itabidi atandikwe kwa sababu kumeonekana kuna shootouts. Huyu msee kama alikuwa anafanya setup. So yeye akitegemea ati kusikuwe na asipigwe pale, and yet apeane ukweli venye inafaa, na magaidi wote wanakuja wanasema Kachura ndiye amewapanga, Kachura ndiye alikuwa anafanya nini, Kachura ndiye alikuwa amewaambia hivi na hivi. Kwani huyu Kachura na ako cell ana coordinate aje? So hiyo ni ishara tosha kutuonyesha Kachura ana coordinate na nini? Simu. Juu kama kila mtu anajua Kachura wameongea na yeye, aliwapigia, then that shows Kachura ako na simu. Yes, na kama ana simu, Kachura anafanya nini? Kuna mtu anamsaidia simu. Na anaweza kuwa na device, yani ieleweki, but ni sawa. Turudi hapa hivi. What if itakuwa gumu sana hii mishono katika, kwa sababu mlijisikia nyinyi wenyewe Madam Liz akisema aje, biashara zinaendelea, hakuna kitu imesimama na hakuna kitu ati Samantha na DCI Godfrey wametishia ati yenye inaweza simamisha kazi yake. Kazi lazima iendelee kama kawaida. What if huyu msee ako supported na wasee wakubwa sana hapa Kenya? What if hiyo ndio inafanya huyu msee haezi shikika?
So kwanza inaweza kuwa ni changamoto, lakini unajua tu chochote kina mwanzo kina mwisho, lakini ikiwa imesapotiwa na mtu yote mkubwa ule, yenyewe inaweza kuwa ni changamoto. Lakini wadau, wacha tusiseme hivi kama hajashikwa na tukajua ukweli. So guys, kama ni mgeni, make sure you subscribe to this YouTube channel, na kama ni mwenyeji, like the video na ufanye nini, ucomment pia hapo hivyo. Lakini cha ukweli ni wadau, thank you for the support, mzidi kuwatch videos. Yes, mzidi kuwatch videos. Thank you so much.